Habari za wakati huu mtazamaji wa Stein TV, kwa majina naitwa Arisia Aristides na hiki ni kipindi cha ujasiriamali, lakini leo nipo maeneo ya Uswahilini ambapo nimekutana na Mama Kadada mjasiriamali. Nipo hapa kupiga naye story, atuelezee hali ya biashara yake ilivyo mpaka sasa, toka anaanza kufanya biashara mpaka sasa amepata mafanikio gani, changamoto alizozipata kupitia hiyo biashara yake. Yes. Habari za sasa hivi mama?
Nzuri, marahaba.
Shikamoo. Watazamaji wanatamani kujua jina lako.
Mi jina langu halisi ni Amina Hamisi.
Na jina ambalo mteja akitaka kuja kwako anakujuaje labda?
Ananijua kwa jina maarufu la biashara yangu ni Mama Kadada.
Okay, Mama Kadada. Mama Kadada, unajishughulisha na biashara gani?
Na malishi
Na malishe. Okay. Una muda gani unafanya hiyo kazi?
na muda mrefu
Ndio. Okay.
zaidi ya miaka 15.
Wow, okay. Ni vyakula gani unavyovitoa kwa unavyotengeneza wateja wako waweze kupata?
Napikaga wali, ndizi
Ndio. Ndio.
na ugali.
Okay. Unafanya nini hasa, unaboreshaje chakula chako mpaka wateja wanakuja kwako?
Kuboresha ni kupika vizuri,
Ndio.
Kiandaa vizuri, kwa usafi, kwa kupika vizuri, kikawiva vizuri.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay. Ni changamoto gani labda unazopitia kwenye hiyo biashara yako? Maana we ni wa muda mrefu, miaka 10 ni mingi.
Changamoto za biashara haziwezi zikakosa.
Ndio.
Saizi sana sana changamoto ambazo tunazo ni za biashara, kwa kweli inaenda inashuka, nikoanzia na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Ni nini hasa, yani changamoto ni kama zipi labda watazamaji wanatamani kujua?
Changamoto ni maisha kuwa magumu. Alafu pia na watu tunakuwa wengi, labda na riziki tunaigawana.
Unawaachia watu wengine labda.
Na riziki tunaigawana.
Okay.
Kwa sababu nilipoanzia watu wauza vyakula walikuwa hawajawa wengi.
Na ni kweli, maana tulipokuwa tunapita Uswahilini tunaona foleni yani watu ni wengi sasa, yeah.
Saizi wamekuwa wengi, riziki tunaigawana.
Okay. Sasa wewe hizo changamoto umepitia lakini bado una wateja, si ndio?
Wapo kiasi.
Labda ni kwa sababu ya unavyotengeneza chakula chako.
Sivumi kama kipindi kile, lakini bado wapo kiasi.
Okay. Labda ushawahi kushiriki semina yoyote ya ujasiriamali?
Semina sijajaliwa kuendako. Labda nakuaga na watoto wangu ndio wanazihudhuria.
Okay. Wao wakihudhuria watoto labda na wanakuja kukupa madini.
Wanakuja wananipa,
Wanakuelekeza labda mama fanya hiki mama.
wananiambia walichopata huko na mimi wananifundisha, wananionyesha.
Okay. Basi lakini tukiachana na changamoto bado kuna faida. Mimi nilikuwa nakujua kama mama ntilie, lakini sasa hivi naona una duka la nguo hapa. Yeah.
Ni kidogo kidogo tu niamua nipanue biashara, lakini biashara sasa hivi inayumba kwa kweli. Tunashinda tumekaa, changamoto ni wateja.
Ndio.
Watu hawana hela sasa hivi, kipindi ni kigumu sana.
Okay. Sasa sisi hapa Stein TV tunadhaminiwa na Stein Finance ambayo ni kampuni inayojishughulisha na kutoa elimu ya ujasiriamali na pia inatoa mkopo kwa riba nafuu. Upo tayari labda kupata mkopo?
Niko tayari kama huna riba ni kubwa.
Maana sisi tunadhaminiwa na Stein Finance na pia na wewe kama hapo tulivyokuja kwako unaweza ukataka mawasiliano labda ukapata mkopo.
Lakini mikopo tunaipenda, labda tatizo ni riba tu ndizo tunaogopa.
Sisi tuna riba nafuu.
Na biashara sasa hivi ni ngumu, nafikiria ukienda kutoa mkopo wa watu utaulipa na nini?
Okay.
Sinakuwa changamoto tu naongezea.
Sawa. Lakini kama nilivyokuambia sisi tuna riba nafuu, ila kwa maelezo zaidi nitakuachia namba ya mtu anayehusika sana na huko meneja wetu, labda unaweza kuwasiliana naye akakupa maelekezo zaidi.
Sawa, sija.
Okay, una kipi cha kuambia wadada ambao hawajishughulishi na kitu chochote, wapo nyumbani wamekaa?
Wadada kwa kweli, mi nacho washauri ni kuamka wakakaa kidete, wakakaa kukaa tu kutegemea kupewa.
Ndio.
Wapambane kama sisi wazee tunavyopambana. Tulipoanzia ni mbali sana.
Ndio, ni mbali sana.
Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Chochote tu ingawa ni kidogo nachopata, lakini namshukuru Mungu. Kwa hiyo cha muhimu kuambia wadada ni kujishughulisha, waache kutegemea kupewa.
Kwa sababu na anayokupa leo kesho akikosa utateseka zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ni bora ajishughulishe na yeye, ajitafutie cha kwake. Ndio.
Sawa sawa. Kuna pia na wakina mama ambao wanawategemea wanaume zao bado huko wako nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote.
Na wenyewe nawashauri watoke nje wapambane na maisha. Mwanaume anakupa leo lakini kesho huwezi ukajua na yeye ya kwake yatakuwaje.
Ndio, kwa hiyo wanatakiwa wapambane.
Ili mwanaume akikwama na wewe uweze kumkwamua pia. Kikubwa ni maisha yanakuwa magumu, lakini kikubwa ni subira na kuvumiliana.
Okay, kwa mtu ambaye anataka labda kufanya biashara kama ya kwako labda, au mwingine anatamani kufanya vitu vingine, anatakiwa azingatie vitu gani hasa kabla hajafanya hiyo biashara yake?
Asianzie kwenye biashara kubwa ya kuzingatia.
Sawa sawa.
Sana sana inabidi uanzie kwenye biashara ndogo ndogo. Hata mimi sikuanzia kwenye vyakula.
Ndio.
Nilianza taratibu tu, nauza uji, kauza chai, nimeuza.
Ndio.
Nimeuza chai sana stendi huko. Katoka kwenye chai nikatafuta fremu nikaanza kuuza chakula. Mpaka kufikia hapo nimetoka kwenye chakula.
Umetoka kwenye chai, umekuja kwenye chakula mpaka sasa hivi.
Sasa hivi naendelea taratibu, ingawa biashara ina changamoto, lakini hatujaacha kwa sababu naangalia uache ufanye kazi gani, hamna kazi ya kufanya.
Lazima upambane na hizo hizo
Inabidi upambane na hiyo hiyo changamoto zilizopo, upambane nazo.
changamoto. Kwa hiyo wewe unachotaka kusema ni kwamba yani hautaki kuanza na mtaji mkubwa au biashara kubwa, unaanza taratibu.
Taratibu, pashi kuanzia mtaji mkubwa.
Ndio.
Kwa sababu unavyoenda kuanza biashara na mtaji mkubwa, hujapata wateja, hujafanya nini, wakikosa utahangaika zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bora uanze na kidogo, Mungu ataenda na kusogeza taratibu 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 mpaka hatimaye ya malengo yako yatakamilika.
Sawa sawa. Mimi ninashukuru kwa ushirikiano wako, nakutakia kazi njema.
Na wewe pia.
Wadada, fanyeni kazi, na pia kama wewe unataka kufanya biashara usianze na mtaji mkubwa, anza tu na mtaji kidogo, mambo ya wengine yanaendelea. Mtazamaji wa Stein TV, bado tupo maeneo ya Uswahilini na nipo hapa kuzungumza na wajasiriamali. Nimekutana na dada hapa mjasiriamali, niko hapa kupiga naye story kidogo. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alfonsina Alfonsi.
Okay, unajishughulisha na nini?
Na mama ntilie napika chai.
Ndio. Okay, una muda gani unafanya hii kazi?
Nina muda wa miezi 6.
Ndio.
Ndio.
Ndio umeanza kufanya hii biashara yako.
Ndio.
Okay, unaandaa vitu gani sasa? Labda unapika chakula gani?
Nachemsha tu mihogo, andazi nanunua na mikate, alafu napika na chai.
Okay, wewe kipindi unaanza biashara ulikuwa na mtaji wa shilingi ngapi? Na sasa hivi labda unazidi kuongezeka au?
Sasa hivi kiukweli biashara inaenda vibaya na mtaji ndio hivyo. Mtaji nilioanza nao na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Ndio, biashara inaenda vibaya, sasa hivi hali ya hewa sio nzuri kwa biashara inayoifanya. Mtaji nilioanza nao sio sasa hivi nilionao kwa sasa.
Okay. Ni changamoto gani labda unazopitia?
Changamoto ni biashara, changamoto ni wateja wanakuja kwa kusuasua, alafu changamoto nyingine kama muda wa mvua sasa hivi naweza ikanyesha nikaondoka, hali ya kuwa si unaona mazingira jinsi yalivyo. Naweza nikatoka hapa alafu nikarudi nikamaliza hata wiki, mvua ikinyesha kama wiki moja au wiki mbili, naweza nikafanya hata siku ngapi, siku nyingine sifanyi kazi.
Kwa hiyo wewe unajishughulisha tu na hii biashara, yaani kwa mfano mvua ikinyesha hamna kazi.
Ndio. Changamoto ya kwanza ni wateja, nakuja kwa kusuasua.
Ndio.
Changamoto ya pili hali ya hewa, mvua ikibadilika.
Ndio, okay. Sasa wewe umeshaziona hizo kama changamoto, lakini labda kuna njia tu unazifanya ili maisha yako yaendelee, biashara yako izidi kuendelea. Ni unafanya nini hasa kutokana na hizo changamoto labda?
Ndio, mvua ikikata nakuja au kwa mfano ikinyesha muda mwingine nikiwa hapa naenda kujikinga kwa majirani kinanili, kisha kata nakuja naendelea na biashara yangu.
Nini kimekushawishi uweze kuwa mjasiriamali sasa hivi? Kitu gani kimekushawishi?
Kwa sababu mimi kuja kuanza biashara nilipata changamoto. Kwanza nilikuwa kwa mwanaume, nikakaa takriban miaka 5, nikatoka na maana tuliachana, nikaona ngoja tu nianze kuishi mwenyewe na nikaanza kupambana katika kufanya biashara hii.
Ndio. Okay. Wewe mtaji unaupata wapi? Au kuna mtu anakusaidia?
Kipindi sijaanza hapa nilikuwepo nyumbani, lakini kulingana nilivyo na wazazi, wazazi walinisapoti.
Kataka kurudi nyumbani, mama kanambia hapana, usiweze kurudi nyumbani, cha kufanya nitakuwezesha hela. Alinipa 150,000. Na mimi kwangu kuwepo na 20,000, nikatengeneza hiki kidude nikamaliza, ndo nikaanza biashara hapa Uswahilini.
Okay. Wateja wanakuja lakini?
Ndio, lakini wateja ndo hao hao wawili watatu, lakini sio kwamba kuna wateja wengi sana kulingana na jinsi biashara ilivyo au mazingira yalivyo.
Lakini kuna vitu unawafanyia wateja mpaka wanarudi tena hapa au? Yaani mbinu gani labda unawashawishije wateja, unawajali kivipi mpaka wanakuja kwako?
Nawajali vizuri kwa mwenendo wa jinsi ninavyowaongelesha na nini, Kauli ninavyotumia katika biashara yangu.
Kauli unazotumia. Okay. Hivi umeshawahi kwenda kwenye semina yoyote ya ujasiriamali?
No, sijawahi kwenda.
Kwa nini?
Si ndio hivyo, kwa sababu sasa hivi ndo kwanza sasa hivi sema sijawa mzoefu sana kwa sababu sasa hivi ndo na miezi 6 nimekuja hapa na ndo nimeanza biashara.
Ndio umeanza. Okay. Sasa sisi Stein TV tunadhaminiwa na Stein Finance ambayo ni kampuni inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu kwa wajasiriamali na pia inajihusisha kwa kutoa mikopo. Kwa hiyo kila baada ya mwezi tuna semina. Mimi nakukaribisha uje tukiwa na semina uje uhudhurie semina au unasemaje?
Sawa, nitakuja.
Vipi sasa hapa unapalipia au nini, kuna kodi unalipa hapa, ulipapataje labda?
Kuja kupapata hapa nilienda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ikawa hivyo, nikaenda kwa mtendaji, mtendaji nikawaelezea jinsi maisha yangu yalivyo, akaniambia hamna shida, akaniuliza unafanya kazi gani? Nikawaelezea, akaniambia sawa, tutakupatia kazi sehemu aliyokuwa mimi nilikuwa nishapita hapa, nikaona kwamba haya maeneo yanaweza kanifaa, nikatafutia hapo 100 200. Ndo mtendaji wa kata akaja akanionyesha hapa, akaniambia sawa, weka kidude chako uanze kupiga kazi. Toka nianze kuja kufanya hapa kazi, kusema kweli hajawahi kuja kuniambia kwamba ulipa kodi wala nini si nini, sijawahi hata kulipa 100, labda tu hizi nanili hela za taka hizi zinazopita kila.
Taka lazima ulipie au?
Basi kusema ukweli sijawahi kulipa hela yoyote toka nianze kuja hapa.
Wewe una kipi cha kuwashauri wadada ambao hawafanyi kazi yoyote?
Sasa mimi cha kuwashauri wadada wenzangu ambao na maisha kama ya kwangu, anatarajia kwenda kufanya mambo mengine ambayo anaona kwanza wanaongezea hela, lakini kwa kinyume na mapenzi ya Mungu wanaweza wakawa wanakuja kama hapa nini wanafanya misha, au mwingine anapika kama uji anatembeza kitaani, maisha yanaendelea.
Ndio. Okay, kwa hiyo wafanye kazi.
Ndio wafanye kazi wasilale, maisha ni haya haya.
Okay, asante sana. Mimi nakutakia siku njema.
Asante pia. Na kwako pia asante sana.
Asante.